Kwambia we ujui, kwa sababu umenikuta hapa. Mimi nimeimba sana na kina Mbilia Bel, kina Yondo Sister, hao nilikuwa nawafundisha steps za kucheza mimi, Loketo, Harusi Mabele, Lokassa ya Mbongo.
Kwa staili ipi kwa mfano? Acha mimi mwenzio nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenzio mtaalamu wa vijiti. Mimi sifa zingine sina.
Vijiti gani?
Unavijua vijiti vya Arusha?
Ngoja, huko Arusha tulifanya show na Pepe Kalle, si ndio tukaimba Hidaya?
Ongea taratibu basi. Sisi hapa wote wakimbizi maforena. Ukihamishwa hapa unarudi tena kule kule ukatoke vigimbi. Maana mkoa wenu kwa vigimbi nyinyi. Mko hivi katu mbili.
Mimi hata nikiondoka hapa kazi ya kufanya nyingine ninayo na uhakika.
Nipe wewe si umevunja, nipe staili moja ya kuvunja nihakikishe.
Kuchana.
Oa wakubwa, tafadhali samahani bwana, we mtu mzima, we mtu mzima bwana, au sio?
Eh, brother. Ni kweli.
Mmekuja hapa tumewakaribisha vizuri kabisa, au sio bwana?
Ni kweli kweli.
Hasa nani aliingia msalani akaacha mambo yake vile?
Msala
Bora hata vitu vingekuwa vidogo, vitu vikubwa vile jamani, mnaacha
msala upi? Msalani?
chooni.
Ah, chooni.
Nani?
Ah, wewe ulivyokula ile biriani mwanzo ulikimbiliaje?
Mimi hata nisikuzungushe kwa maneno ukaja ukatuchongea tukafukuzwa kazi. Ni mimi nimepata tatizo la tumbo.
Ikawaje?
Mimi nimeenda chooni. Kwanza nilikuwa na siku 3 sioni choo, haja kubwa sioni. Kwa hiyo nikajitahidi mle nikapata kitu kimoja tu kikubwa lakini kigumu. Sasa kila nikimwaga maji akiendi, kila nikimwaga maji akiendi, ndio nikasema niingize mkono.
Uliingiza mkono?
Niliingiza mkono kwa sababu kilikuwa kiendi, nikakishika, nikapukuchua, kikatoka kikawa chenga chenga, nikamwaga maji kikaenda, maji yakaenda, lakini kunde zikabaki juu.
Mama.
Kwa hiyo nilikosa socks ya kutolea hicho kilichobaki, ambazo hizo sio tatizo, ni kunde tu.
Ndio maana nimekaa na wewe hapa sikuelewi harufu yako aina gani. Kumbe jamaa rafiki yangu mchafu sana. Huyu tu.
Kwa hiyo ile sio biriani sasa.
So biliani ni kunde. Nilikula kunde na mbaazi. Waliniambia ni dawa ya kuzuia vidonda vya tumbo.
Hebu ongea, hebu ongea na mwenzio.
Niongee naye? Niongee naye?
Ongea naye.
Safi. Rafiki yangu mbona kunya kunya ovyo wewe?
Una sababu.
Mbona kunya kunya ovyo?
Kuntwani.
Mbona kunya kunya ovyo?